Kwa majina naitwa Mr. Dolment Francis Ruge, ni katibu mkuu wa Mama Samia Support, kazi na utu tunasonga mbele. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na uhai wa kufika asubuhi njema ya leo, lakini pia nishukuru wanachama na wanataasisi wote wa Mama Samia Support kana tunasonga mbele, ambao wote wamekusanyika hapa viwanja vya Nyerere Square na kuweza kufanya maandamano ya amani ya kumpongeza Mama Samia pamoja na kusifu na kuelezea kazi zake anazofanya. Ukizingatia maandamano kwa ni marefu sana ambayo imeanzia Nyerere Square tukizunguka Kimbinyiko, Bunge, tukija VETA hadi katika viunga hivi. Ni jambo la kuwapongeza wote walioshiriki na kufika mahali hapa, ikiwa ni juhudi pamoja na mchango wetu wa kumuunga Mama Samia katika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 ambao tutahakikisha kwamba taasisi yetu imejipanga na iko tayari kumpigania mama kuhakikisha kwamba anapata asilimia 98 ya kura. Na tumejitoa sisi kama Mama Samia Support kumpigania, kupigana wale watakaompinga pamoja na kuleta chokochoko. Sisi tutamlinda na tutamuongelea na tutasema yote aliyetenda na kuifanyia taifa la Tanzania, ukizingatia miradi mkakati, miradi mbalimbali pamoja na maendeleo kwa wananchi kama shule, vituo vya afya pamoja na vitu vinginevyo.
Naitwa Peter Mzobakulima Kabuga, mwenyekiti wa Mama Samia Sapoti, kazi na utu tunasonga mbele, mkoa wa Tabora. Tumetoka Tabora takriban watu 40 kuja kumhamasisha mama na kumweleza kwamba Tabora hatumdai, na zaidi tumekuja kuuelezea umma wa Watanzania leo kwamba waungane na sisi wana Tabora kumsapoti mama kwenda kuhakikisha na kwenda kushinda kupata kura za kutosha, na kura hizo tunakwenda kumpa sisi. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kwamba kule Tabora watu wa Tabora hawamdai mama, zaidi ya yeye anatudai kura.
Na unawahakikishia nini wakazi wa Tabora na Watanzania kwa ujumla kwa hichi ambacho kinajadiliwa leo kwa kufanya marekebisho madogo kwenye ilani, lakini pia kutambulisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka ujao?
Ninaamini kwamba ilani ijayo itakwenda kufanya mambo makubwa zaidi ya haya yaliyotendeka. Na kule Tabora hawana mashaka kwamba ilani hii itakwenda kuwatendea haki katika miradi ya maji, zahanati, miundombinu ya shule, miundombinu ya barabara na wajasiriamali wadogo wadogo. Najua ilani hii itakwenda kutamka yaliyo mema.
Naitwa Mohamed Tumaini Mjema, ni katibu wa hamasa na mafunzo taifa wa Samia Support.
Sawa, kama katibu wa hamasa Samia Support, niambie nini madhumuni ya maandamano ya amani kutoka viwanja vya Nyerere Square mpaka kufika eneo hili?
Asante sana. Maandamano ya amani yalikuwa ni kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumpongeza Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM visiwani. Tunawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya katika nchi hii. Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti kwa hayati John Pombe Magufuli mwaka 2021. Katibu mkuu amesema mengi, sina haja ya kuyarudia. Sisi hatuwaiti wapinzani, tunawaita ni Watanzania wenzetu ambao walikuwa kwenye vyama ambavyo wameona kwamba havina sera wala haviwezi tena kuongoza taifa hili. Yaani maendeleo yamewafanya kwamba wamekosa sera kwamba wazungumze nini. Wamekuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Leo hapa Dodoma tuna agenda mbili. Tuna agenda ya kwanza kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 4 ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi hiyo. Leo tutaipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani, lakini sina haja ya kuelezea. Watanzania wengi wameona. Leo kila mkoa utakaofika Tanzania hii lazima utakuta maendeleo, utakuta mradi wa maendeleo unaendelea. Ukienda Zanzibar uchumi wa bluu unaendelea. Lakini tunazindua ilani yetu ya uchaguzi leo ambayo imesheheni kila kitu, imemgusa kila Mtanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan amalizia ilani ambayo aliikuta lakini ameitekeleza. Kwanza miradi, kwanza mikopo, 10% ya mikopo ya kina mama, vijana na walemavu ametekeleza kwa 98%. Madaraja, amesema katibu mkuu, sina haja ya kuzungumzia, lakini sema kwamba leo tumefanya maandamano ya amani kuwapongeza viongozi wetu kwa kazi kubwa wanayofanya, na tunasema ukimvaa Samia na sisi tumekuvaa. Asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Leticia Shija, Kenya Samia Support, mimi ni hamasa wilaya ya Dodoma mjini. Yeah.
Sawa, tuambie lengo kubwa la maandamano haya ya amani kuanzia viwanja vya Nyerere Square mpaka kuja hapa, na tumeona mmeungana na baadhi ya wadau kutoka mikoa mingine.
Lengo kubwa la maandamano ya amani ni kusapoti na kumpongeza mama kwa kazi alizozifanya na viongozi wote ambao wako nyuma ya mama wanamsaidia mama. Tunawapongeza na kuwasapoti kwa kazi walizozifanya ndani ya miaka hii minne na kuwaunga kama taasisi ya Mama Samia Support. Tuko nyuma yao na tunapambana nao na tunasema mitano tena CCM Mama Samia.
Majina yangu naitwa Zabibu Bushahu Nyamweru, Mimi ni mwenyekiti wa wilaya kutoka Tabora mjini, lakini ni mwanaharakati niliyetoka Tabora mwenyewe kwa gharama zangu, na niko Dodoma leo siku ya 4, nikilala hoteli nzuri, nikila vizuri kwa ajili ya kusapoti kazi za mama. Ni wanawake wachache ambao tumeamua kujitoa kumsapoti mama kwa sababu Mama Samia amekuwa ni mfano kwa wanawake. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi, mmeona walikuwa wana wasiwasi mwanzoni kwamba atakapoingia mama kwa sababu ni mwanamke mambo hayataenda kama jinsi wanavyohitaji. Lakini ameishangaza Tanzania, lakini pia ameishangaza dunia, ameishangaza Afrika. Amekuwa ni mama wa kipekee, mama wa mfano ambaye ametekeleza miradi yote kwa uhakika na zaidi hata ya wanaume. Nadhani katika wanawake tumepata mtu wa kujivunia. Lakini pia tumepata imani kutoka kwa wanaume. Walikuwa wanatuona wanawake ni watu ambao hatuwezi. Wanawake hatuwezi kujitetea, hatuwezi kujisemea. Lakini Mama Samia ametufanya sasa wanawake tumekuwa na sauti. Ametufanya wanawake kuonekana ni wanawake wenye nguvu, wanawake wenye uwezo, wanawake ambao tunaweza tukafanya chochote ambacho tutakuwa tumeagizwa ama tutakachokuwa tumepewa. Tumeona miradi yote iliyoachwa na marehemu Magufuli, Mama Samia amefanya. Tena amefanya kwa asilimia kubwa, karibia 100% yote ametekeleza. Tumeona SGR. Mimi nilitoka kama wiki mbili zilizopita, nilitoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa kweli nilienjoy. Ni kitu ambacho sikukitegemea. Lakini nilikuwa nahisi kama vile niko labda Washington hivi, lakini kumbe nilikuwa niko Tanzania. Treni ya kisasa, viti vizuri, huduma nzuri, na kweli mama ametekeleza kwa kiwango cha juu sana. Hiyo inaonyesha kwamba Mama Samia ni kiongozi makini, kiongozi anayejitambua, kiongozi anayejua ni nini Watanzania wamemwamini. Lakini pia tumekuwa tukiona hata katika spichi zake, amekuwa ni mama ambaye akisimama anaongea kwa confidence, kitu ambacho wanaume hawakukitegemea. Wanaume walitegemea kwamba akisimama kwa sababu ni mwanamke ataongea kama mwanamke, lakini Mama Samia amefanya tofauti. Ndio maana sisi kama Mama Samia Support tumeamua kumuunga mkono, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, sisi tuko naye. Chochote kitakachotokea sisi tuko tayari kupambana mpaka kuhakikisha kwamba nchi yetu hii ya Tanzania inabaki kuwa na amani, inabaki kuwa na upendo. Lakini pia tutaendelea kupambana kama wanawake, kuendelea kuwaheshimisha wanawake kwamba wanawake tunaweza.